Fulani tunaaminika ya kwamba ballot papers zimefika hapa, lakini zimefika bila escort ya polisi. Namna polisi wanakuja hapo, wanakuja saa hii kutuchunga sisi raia na hawajachunga ballot papers. Sisi tunaambia Jubilee there is no election in Eldama Ravine unless this issue is resolved. Na hatuendi mahali.
This is KTN News.
Na asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Kimasomaso. Karibu tena, tunajadili uhalifu na sheria. Tuko katika mtaa wa Pipeline. Moja kwa moja, wacha tuchukue maoni ya watu wangu hapo. Kuna maboys, alafu wasichana wanaitwaje?
Mademu.
Mademu. Wacha nichukue hii microphone. So niko na maboys na mademu. Maoni yako ni yapi kuhusiana na uhalifu, mauaji ya kiholela na jinsi sheria inavyokabiliana na hali hizo?
Nitaongelea kuhusu mauaji ya kiholela. Kwanza, hakuna aliye juu ya sheria. No one is above the law. Mtu akipatikana na makosa, kuna koti zimetengenezwa kushughulikia hiyo. So kama mtu umepata mtu ameiba, chunguza, umejua kwa nini ameiba, muulize ni kwa nini. Hiyo yote ataulizwa kwa koti. Unaona?
Nimeambiwa hapo kuna, asante sana. Waitwa nani?
Edwin.
Edwin. Asante. Nimeambiwa kuna vijana hapo ambao wamereform. Walikuwa vijana hatari sana katika huu mtaa. Mmoja yuko wapi nizungumze naye? Aha. Hebu tuambie unaitwaje?
Kwa majina naitwa Alex Chalo, chairman wa vijana wa Neema CBO. Hii ni community based organization ambayo ilianzishwa na vijana hapa Pipeline.
Naam.
Vijana ambao walikuwa former street boys katika hii mitaa ya Pipeline mpaka Donholm. Na tumekuwa kwa process ya kureform ambayo iishi kila wakati, na believe ni transformation ambayo ina happen.
Kwa nini haiishi?
Kwa sababu kila siku na kila wakati kuna new challenges kwa maisha. So na believe mtu ako kwa transformation process mpaka wakati atakufa. So
Wewe mwenyewe ulikuwa mhalifu aina gani na ukatokaje pale?
mimi nilikuwa former street boy mtaani, na kwa maisha niliweza kupata sponsorship ambao niliweza kupelekwa shuleni.
Lakini kuwa street boy si uhalifu. Umesema ulikuwa mhalifu. Ama kuwa street boy siku hizi ni uhalifu?
Inaanzia pale kwa street boy ndio inakuja na kuwa uhalifu. Kwa sababu wakati unakuwa street boy unaingia ukiwa mtoto mdogo, hauwezi ibia mtu, huwezi piga mtu lock. So pia mimi nilianzia pale na wenzangu, na wakati unavyokuwa mkubwa inafika mahali siku moja pengine utanyonga mtu, utanyonga mlevi ukiwa bado kijana mdogo, tuseme kama hiyo umri ya miaka 15, miaka unaanza na walevi.
Kwa hivyo huwa mnaanza na walevi.
So unaanza kupata hizo confidence, kumbe anaweza fanya kitu kama ile, amejiachilia.
Mlevi unajua amejiachilia tu, chaitwa chakufa.
Ndio. So pia wakati mwingine unajipata mkiwa pale base kama street boys, mmoja wenyu ataenda nje na arudi na kitu kizuri, aende arudi na kiatu safi, kitu kizito.
Kitu kizito.
Kwa hivyo pia anaanza kuinfluence wengine kutamani kitu kizito, na kuanzia kwa kitu kizito ndio inafanya mtu anatoka kwa pale kwa street boy na unaanza tena kufanya mambo mengine ya kiuhalifu.
Naam. Naam. Na ushainyonga mtu wewe ama ushaipiga risasi mtu?
Nimefanya crime, nilianza mugging, nimefanya crime zote tuseme.
Zote zile ambazo mtu anaweza fikiria.
Zote ambazo zama mtu anaweza fikiria.
Lakini ulianza na kunyonga mlevi.
Nalianza na mlevi.
Waswahili wanasema mzoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi. Haya. Wewe binti pia upo hapa, maoni yako tu. Shikilia tu mikrofoni. Je, unaona serikali yetu inakabiliana vilivyo na wahalifu na uhalifu? Mauaji ya kiholela yameshuhudiwa sana. Maoni yako ni yapi?
Kwa majina kwanza naitwa Ivy Wambo.
Asante.
Kwa vile naona hizi sheria zenye askari wanachukuliwa kwa mikono, hizo si sheria mzuri. Manake kuwa labda utawa huyu kijana hana kitambulisho, watu hao watamtambua vipi? Tena ukimshika ukimpeleka gerezani, yeye mwenyewe atajitambulisha na watu hao waweze kupata kumuona.
Lakini si nyinyi ndo hamtaki kuchukua vitambulisho, sasa mtaletewa vitambulisho nyumbani.
Wangekuwa na waongozi wazuri wa kuwaahirisha waelekee nini vitambulisho, wanaweza chukua vitambulisho.
Kwa hivyo hawa jamaa ambao wanataka kuwa viongozi hawajawaelekeza ni wapi kwa kuchukua vitambulisho.
Mwenye amekuwa hapa hajaelekeza vijana kuchukua, ndio sababu vijana unaona hapo wanaitwa vijana wa neema.
Ehe.
Wengi hawana vitambulisho.
Naam.
Kisha na maana Kangiri yeye mwenyewe alitoroka, hatumuoni.
Naam.
Sasa hivi tunataka mtu ambaye atatubadilisha maisha yetu, tuone kama tutaona mbele ama kesho. Maanake huyu kama huyu, si alikuwa street boy, si anatamani kuwa na familia.
Naam.
Anawezaje kuwa na familia kama yeye ni street boy? Na kama we mtarajiwa mheshimiwa hujatusaidia.
Naam. Wacha tuchukue maoni ya mwisho. Mwingine nani? Wacha tuzungumze na huyu bwana. Hebu tuambie, wewe pia nasikia unataka kuwa mheshimiwa.
Ndivyo.
Hali ikoje ya usalama, uhalifu, na je, serikali inapambana vipi na hizi hali hapa?
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Steven Apindi. Mi ni mkaaji wa Pipeline kwa muda mrefu. Na mwanzo nikirudi kwa mambo ya uhalifu. For something like the past 5 years, ile uhalifu tumeona sana sana hii area ni upande wa vijana wadogo wale hata hawajahitimu, kwa sababu tukiangalia sasa wale waliuawa Eastleigh walikuwa below 18 years of age. Na pia Kenya tukikuja tukizungumzia mambo na kazi, hakuna mahali popote mtu yeyote ako chini ya hiyo miaka anaruhusiwa kufanya nini? Kufanya kazi mahali popote. So mi kwa upande mmoja naweza laumu pia wazazi, kwa sababu wazazi na pia uongozi ile iko, kwa sababu hawa vijana ni vijana wale wanafaa wawe wako shuleni, na labda kwa njia moja ama nyingine unapata hawajapata basari, labda fee imekosa. So njia moja wanaona ni ile kutoka, wale kukaa idle, hawawezi kuenda kazi, na pia saa zingine pia kukaa pale nyumbani ni shida.
Naam.
So unapata wanatoka wanaanza kujihusisha na vijana wanaona.
Lakini kukosa kazi si sababu ya kujiingiza katika uhalifu, mheshimiwa mtarajiwa.
Ya, ni kweli, lakini saa zile atakosa kwenda kazi, yako pale nyumbani. Kazi za nyumbani hawezi fanya kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tuelewane hivyo, si ni kweli?
Naam, naam.
Sasa atakuwa anakaa anaona wenzake pia pale wale, labda wanang'ara, wazazi nao wake hawajali, itabidi watafute njia za kutafuta
Ajira, viongozi ndio nyinyi mtatuletea ajira hapa Pipeline, au sio?
Ajira tutaleta na kuna njia mingi, na hii yote inakuja kwa sababu viongozi wetu ndio wanafanya nini? Wanatuangusha. Yeah.
Wanawaangushaje?
Wanatuangusha kwa sababu tuseme sasa kama uongozi ile iko saizi, tukianza na okay, kiongozi Mheshimiwa Sumra naweza sema amejaribu kidogo, kwa sababu kuna pesa ilikuja hapa ya vijana, na hii pesa unapata kuna vikundi za vijana wameapply, wamepewa. He's trying to empower.